Mahia wamewasha taa, walipiga APS Bomet 2-1. Pengo limepanuka kwa raha zao. Gor Mahia akichukua uongozi akikuachia alama 3, msimu umeisha.
Kwanza nilikuwa na mmoja wa maafisa ambaye ni mwanariadha wa kitambo, alikuwa anacheza marathon, nimesahau jina lake, limempotea. Nilikuwa na pale kule naye kule Lobo Village. Wanasimamia ile uongozi wa APS Bomet. Nimemsahau tu, ni afisa wa polisi, jina lake limenitoka.
Mlikuwa naye?
Tulikuwa naye kule Lobo Village.
Yupo kwenye management ya PS?
Alikuwa si kama ni Abel, si Abel Mutai, nani? Nimesahau jina lake.
Yuko kwenye management?
Yuko kwenye management ya APS Bomet.
Basi ni Kirui, Abel.
Abel Kirui, correct. Nilikuwa na Abel Kirui,
Abel Kirui.
Hiyo board ya AP Bomet.
asante sana. AP Bomet.
Ngoja kwanza kwa Landa, ngoja kwa Mr. Speaker. Abel Kirui anasemaje?
Abel Kirui nilikuwa naye kule tukifanya mahojiano pale Sirikwa Classic na pale Lobo Village Kapsaret, akaniambia vile kwamba anafurahia sana ile kazi ambayo anafanya pale APA Bomet. Pia akabashiri venye mechi watakuwa anakutana na Gor Mahia, hii mechi ambayo ilishachezwa. Akaniambia venye amefurahi sana kazi na kwa maana tunamuuliza amepotelea wapi.
Na Sami Omolo Pamzo na nini?
Yes, wameleta shughuli vizuri kabisa.
Matokeo?
Nimekuwa nikimpigia simu leo jioni, hataki kuchukua simu yangu.
Huwa kuna matatizo ya network huko aliko.
Lakini nilikuwa nimefurahi sana kusikia kwamba bado ameletwa katika sekta ya kuweza kusaidia michezo. Na venye Arocho anasema kwamba pale Tusker kuna shida kwamba hawataki kuhusisha wachezaji wa kitambo. Sasa venye wanasema, najua athletics, Arocho atasema athletics na football cannot come in together, but it's just one and the same forest.
Mimi sina shida na hiyo. Mimi shida yangu ni hiyo bodi ya AP Bomet ina watu wengi kushinda wachezaji wa timu. Yaani na board ni ya watu wako 30 na AP Bomet ina wachezaji 22.
Arocho, is that a, is, ngoja. Ngoja, Arocho. Ngoja, is that a fact?
Jamani.
Is that a fact?
Inachanganya.
Nipe orodha, nipe.
No. Hiyo board.
Kuna time niliona kwenye gazeti walikuwa nafikiri mojawapo wa magazeti nchini walikuwa wame unveil your board.
Ai. Hiyo board.
Kweli.
Ai.
But so as long as there are results, we must create job opportunities.
No. Results ziko wapi? Ngoja, sawa.
Arocho, yes.
They are ngoa.
Job opportunities.
Results, hii results unasema ni gani?
They start from employment.
And result ni kusalia ligini, kutoshuka.
Tukae kwa mada.
Na sasa hivi kitu wanalia ni kwamba uwanja wa Bomet
Tukiingia hapo kwa board.
Ndio hiyo shida.
umalizike, wachezee nyumbani, maana watu wa Kericho baadhi yao hawajaikubali APS Bomet. Wanaiona timu yao ilikuwa ni zoo. Na kuna ish ish ambazo zinaendelea, lakini ndio hivyo. Tumsikilize Charles Akonnor, kocha wa Gor Mahia, baada ya kumtwanga na kumtia pingu polisi.
Akonnor! Gor Mahia. Ara, inonda.
For us, 3 points. We knew what they did to us. We were very cautious of how to go about it, also on the way the field was. But tactically, we wanted to be compact. We wanted to set them up. And the first goal was as a result of that. We set them up and we pressed, got the ball, and we scored. The boys are really, really processing things very well, and it makes us very, very, very happy.
Right, you're right. I'm really impressed the way my boys played, more especially building the ball from behind. And these are the things we'll be doing. When we were building the ball from behind, it's only that a mistake happened in the first goal. But otherwise, we'll keep on doing that. And I believe that we really pushed Gor. We really pushed Gor. We were playing against a very experienced side, and they knew how to manage the game.
Mashabiki wa APS Bomet walikuwa wamejishasha kweli kwamba mlete huyo Gor Mahia. Hii ilikuwa ni baada ya kuipiga Nairobi United uwanjani Nyayo, na namuona Bernardo Otieno pale waliutangaza mpira kwa Kiingereza akizungumza na hawa. Rocho kwa mara nyingine namuona mzee wa kazi Sami Omolo Pamzo.
Ndio.
Na Charles Akonnor anasema vizuri sana kwamba mabwana walitupiga 4-1 Nairobi.
Naam.
Tulikuja tukijua hawa tukifanya machezo wanatuma.
Gor Mahia kwa sasa wako sawa.
Hawashikiki.
Manake vile alivyocheza dhidi ya Murang'a akapata ushindi dhidi ya Bidco pia akapata ushindi, na unaona juzi pia amepata ushindi, lakini sioni kama Gor Mahia ni timu ambayo haifungiki, kwa sababu nimeona Mashemeji Dabi waliweza kupoteza mechi ile, na hiyo hiyo mechi ya Murang'a na hiyo hiyo mechi ya Bidco.
Hata Bidco na hata hii defense inavuja.
Niliona Gor Mahia ambaye anayumba yumba. Sio yule Gor Mahia ambaye tulimjua wakati Dani Serunkuma alikuwepo, alikuwa anaitwa nani? Nzigima, alikuwa anaitwa nani yule?
Nzigimana, Karim, kina Rama Salim.
Karim Nzigimana, Godfrey Walusimbi. Yani sijaiona ile Gor Mahia ambayo ilikuwa inatamalaki kama mfalme.
Lakini hivyo hivyo tuna inabeba ligi.
Bado mechi bado.
Wewe endelea kungoja hapo.
Hao wachezaji ambao nimekutajia Kama wangekuwepo, unajua ile Gor Mahia ilikuwa a formidable side kauleni.
Yeah.
Dakika 25 baada ya saa 4 za usiku. Endelea kumimina ujumbe wako msikilizaji kuhusiana na Chambua Game, maoni yako. Kwa lana tukumbushe mitandao.
Kwenye mitandao hapa hata niko live kwenye TV47 Digital na TV47 Kenya, kwenye Facebook tuko live pale tayari, unaweza tutizama pia, uweze tusikiza kwenye radio, pia kwenye YouTube ukiangalia kule TV47 Kenya pia tuko live, na kuna section hapo pia unaweza changia katika chats hapo, tunakupatia fursa ya kuweza kusema mawili matatu. Na nikifungua of course, pia kwenye TikTok tuko na, lakini naona hapa tumewekea kijidude cha nini, lakini hatujakea simu.
Simu tu weka yako.
Okay,
Simu yangu ni kubwa, haiwezi don't deal with small pink ears.
But do I say?
Of course nikisoma mbili tatu pia TikTok tuko live hapa kwenye Facebook TV47. Elijah Mashala anasema Yugis Nyangiata well watching live with my parents Mom Alice Eunice Ouma Ayuni Nyapolo and Dad Peter Ouru. Abdullahi Betty kijana mtetezi anasema watching live from Wajir. Abdullahi na Hakim Brian Kefite akisema Eldoret is listening, na kusema kweli Eldoret wanatupenda. Rocho pona Kauleni, pokeeni salamu kutoka Eldoret. Pale nilitua pale Lobo Village, watu wanasema tu Arocho Kauleni Arocho.
Asante.
Hata mimi nimesahaulika, wanasema tu Arocho, wakini wanaona Arocho. Lakini tunashukuru sana kwa kuweza kuwa mashabiki wetu kabisa study.
Asante. Haya, kabla ya kujitosa angalau kwa La Liga na EPL, naona draw imefanywa FA. Fulham watacheza na Southampton. Newcastle watacheza na Man City.
Ndio.
Ah, very good.
Hiyo nzuri inatangazika hiyo Arocho.
Aha.
Natafuta Leeds wamepewa Norwich.
Ala.
Hiyo ni nzuri, hiyo ni nzuri.
West Ham watacheza na atakayeshinda leo usiku. Brentford anacheza na Macclesfield, sio?
Aha.
Chelsea wamepewa Wrexham.
Ah, very good.
Arsenal wamepewa Mansfield.
Kazi rahisi.
Mambo mepesi. Liverpool imepewa Wolves.